Hii ni Mtoro TV.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi, nimeshukuru, nimeadhimisha sana karibisho lenu, na ni alama za kusikizana na kupendana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kudumu, Mwenyezi Mungu atupe maafikiano ya kudumu, Mwenyezi Mungu atupe tangamano la kudumu kama tulivyokutana hivi hapa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tukutane katika milango ya pepo tukiwa hivi hivi pamoja inshallah. Naomba msamaha kwa wakati uliopotea kidogo, ni kwa sababu ya mazingara ya kibarabara, lakini alhamdulillah pamoja na kuchelewa tumefika. Ndugu zangu Waislamu, darasa yetu ya leo tutaiunga ile ya jana kwa sababu kulikuwa na mambo mawili matatu yaliokuwa yanaungana, hayakuweza jana kuungana kwa sababu ya wakati, lakini tutajaribu inshallah kuyaunganisha ili tuweze kupata ufahamu ulio makini. Darasa yetu ya jana tulihusika kuzungumza tutajenga vipi Uislamu, tutauenua vipi Uislamu. Tukaweza kuelezana taratibu na hatua zilizochukuliwa na wenzetu waliotangulia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelithibitisha hilo kwamba utaratibu wetu ni lazima uwe ule ule utaratibu wa wenzetu. Hatuwezi wale kuujenga Uislamu kwa mbinu zilizoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sisi tukaujenga Uislamu kwa wasiwasi utokao katika nafsi zetu. Hatuna hakika, hatuna misingi. Uislamu si dini ya mtu, si dini iliyokuja tafutiwa mbinu, ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hili ni moja. Jambo la pili, wala Mungu hakubali nyingine. Hatuna shida ya kuwa na wivu kwamba hii ni dini ya Mungu, labuda kutakuwa na msukosuko wa kuwa litabadilika hilo. Mwenyezi Mungu asema ni final. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu amesil Uislamu. Mitaa mingine ya Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimatihi. Imekamilika, imetimia aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyaimarisha katika Uislamu amefanya. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na Mwenyezi Mungu ndiyo dini aliyoikubali hii. Na yoyote wa man yabtaghi ghaira al-islami dina, ambaye atakuwa ajaribu kuweka dini isiyokuwa Uislamu, Mwenyezi Mungu asema hatakubaliwa. Vishindo, mbio, mbinu, taratibu mbalimbali zitachefuka, zitapanuka, zitainuka, zita nini. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Haraka ziko kweli, si siri. Mwenyezi Mungu amezisema ziko kweli. Unatoka mabilioni kila wakati ili Uislamu uzame, ili Uislamu upotee. Lakini habari ambayo Mwenyezi Mungu atupa moyo nayo, wa ya'aballahu illa an yutimma nurahu, amekataa Mwenyezi Mungu lazima aungarishe Uislamu.
Upande ule wa pili tuambiwa fasayunfiqunaha, mali yatatoka, pesa zitatoka, thumma takunu alaihim hasra, kisha watajuta, kwa sababu wanavyoona namba ya watu katika Uislamu, namba ya watu katika ibada, namba ya watu katika tendakazi mbalimbali za Kiislamu zinawapa huzuni, lakini hakuna namna. Na sisi Mungu ametuambia kama nilivyowaambia jana, misukosuko, vionjo vionjo vya mitihani. Mara nyingine Muislamu haivi mpaka asukwesukwe. Msomi hasemi nimekamilisha mpaka afanyiwe mtihani. Haya ni mambo ambayo ni ya kawaida, ameyapanga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametufundisha namna mbalimbali za kwenda mbele na dini hii. Tusiwe na dhiki. Letu sisi ni kufuata, letu sisi ni kusalimu amri, kumsikiza mwenyewe Mwenyezi Mungu atakalipi, wakati upi, wapi. Haya ndiyo mambo muhimu ya kuyatuzia mashikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta wewe, amekuweka, amekupa Uislamu. Wameutaka wengi sana, Mwenyezi Mungu hakuwapa. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ni wengi sana ambao wanataka kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu hakuwapa hiyo nafasi. Tuna aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu anatuambia ma kana li nafsin an tu'mina illa biidhnillah. Hakuna nafsi inaweza, Mwenyezi Mungu haaminiwi hata kwa nguvu pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakuna nafsi inayoweza kumwamini Mwenyezi Mungu ila kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi wajuao wenye akili kuliko wewe? Hawamo hapa. Ni wangapi wajuao wenye uwezo kuliko wewe? Hakuwafikiwa. Ni wangapi, ni wangapi, ni wangapi kwa wangapi, na hawakupata nafasi hii. Kwa hivyo sisi tuliopewa hii nafasi na Mwenyezi Mungu atupe taufik, ametuchagua, hatujui tumechaguliwa kwa muda, tumechaguliwa kwa wakati, tumechaguliwa, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye chaguzi lake alilochagua la kudumu, atubakishe katika Uislamu hata yatina al-yaqini inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaoyazungumza ni mambo ambayo ya kuweza kuelewa shughuli zetu ni nini. Sisi tulilowekewa ni kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atiiwaje? Twende kutafuta Mungu atiiwaje. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Hata kule kumcha Mungu ni yeye Mungu atakayekufundisha, fanya hili ndio la takwa, fanya hili ndio subra, fanya hili ndio busara, fanya hili ndio, fanya hili ndio, fanya hili ndio. Kwa mfumo huo tutaweza kurudisha nguvu zetu. Uislamu huko, wala tusiwe na fikra ya kurudirudi nyuma. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo inazagaa na itaendelea kuzagaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameutangazia Uislamu, amewatangazia watu kwamba mimi ndiye mtume niliyeaminiwa na watu wengi zaidi. Mimi ndiye mtume niliyekubaliwa na umma mwingi zaidi. Kwa hivi jopo au kundi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndilo kundi kubwa mpaka siku ya Kiyama litakalokwenda kuthibitisha unyenyekevu wao mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mabaki ya darasa yetu ya jana, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mtatii kundi moja tu Na hapa ndipo ambapo tutatakiwa jiangalie Uislamu wako, nani wamfuata? Uislamu wako umeubeba kiasi gani? Uislamu wako nguvu zake katika iman uko namna gani? Jiangalie tu, likija la Mungu likija na la mwingine, unakuwa una misimamo gani? Kwa sababu kuna hofu ya watu kujiona wamo katika Uislamu, lakini kwa sababu ya matendo haya na yale wakawa hawamo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Kuna watu wanasema kweli tumepiga shahada, tumemwamini Mwenyezi Mungu, tuamini siku ya Kiyama, lakini wama hum bimu'minin, kwa matendo walionayo, kwa itikadi walizonazo, kwa spidi wanayokuendea mambo mengine zaidi ya Uislamu, wama hum bimu'minin, hawa watu si Waislamu. Ukiambiwa hivyo yataka utishike, yataka ubabaike, yataka kila wakati uwe unajiangalia katika hisabu za shughuli zako. Mwenyezi Mungu ameweka usiku na mchana, unashinda unalala. Kama unavyofanya hisabu ya biashara zako, kama unavyofanya hisabu ya mienendo yako, fanya hisabu ya Uislamu wako vile vile. Uislamu ni kazi, Uislamu ni majukumu, Uislamu ni haraka. Jiulize mwenyewe, siku ya Kiyama hakutakuwa na kazi ndefu. Kafa binafsika alyawma alaika, utaambiwa kitabu chako ikifanya hisabu wewe mwenyewe, fanya hisabu zako. Utafanya hisabu tangu uamke alfajiri mpaka unarudi kitandani baada al-isha, ni yapi ya Mwenyezi Mungu yaliyofanywa, yamefanywa kwa utaratibu gani, yamefanywa kwa haraka gani? Kwa hivi, wa minan nasi, kuna katika watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wanaowachukua wasiokuwa Mwenyezi Mungu wakiwafanya miungu. Kuwafanya miungu si lazima na wale waite Allah, lakini kuna mtu likiingia la Mungu na jengine anakata kamba, hata kwa mambo madogo madogo. Nimewahi mimi kusalisha moja ya swala, tukapiga takbiratul ihram, tukafunga swala ikafungika. Wakati tuko katikati ya kisomo cha raka ya kwanza, nikasikia simu ikilia nyuma, kwa sababu ni maamuma wangu. Nikashtuka, ile simu ikanishtua. Kwa hivi kuna namna ya kuweza kuangalia kisirisiri huku nyuma bila kuzungusha kichwa. Simu inatubabaisha, imelia, watu wamefadhaika, wameharibu, wametoka. Nani huyu amepiga simu? Nani huyu amepigiwa simu? Si makosa ya mwenzetu, simu imekuja kutoka nje, pengine kasahau kuifunga, tukaichukulia hivyo. Nikaweza kuona mkono ukitaharaka ukiingia kotini, ukatoa simu, kaiangalia, kapause kidogo, akaitizama, akarudisha simu, akatoka kenda zake. Na sijamuona tena bwana mpaka leo. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahu kahubbillah. Mtu anayeweza kukutoa katika simu, mtu awezaye kukutoa katika swala ambayo uliata kila jambo, ukasikia huko kwanza tulianza Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mkubwa ni huyu tu, mkubwa ni huyu.
Na sote tumeamini kwamba yeye ndiye yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tukaja tena katika ikama yetu tukahimizana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tunasimama hapa kwa sababu huyu ndiye bwana mkubwa kuliko kila kitu. Tukarudi tena tukasema Allahu Akbar. Sasa basi hatuli tena, hatusemi tena, hatuangalii chengine tena, hata kama kuna ukipendacho chengine unasema sasa tumefunga kabisa. Kisha akaweza mtu kupigiwa simu akatoka ndani ya swala. Ma gharraka bi rabbikal karim, nani huyu alikushawishi akakutoa katika mfumo wa Mola wako?
Hii ni Mtoro TV.